Sana afu nilimwona bosi.
Umeanza.
Nimeanza nini? Una suruali ya hivi wewe?
Sasa mimi kwetu nilitoka na nguo ngapi?
Una suruali ya hivyo. Nimemwona nayo baba siku zile tukakule aenda zake kazini.
Sio najisaulisha, mimi kwetu nimetoka na nguo ngapi?
Umetoka na nguo ngapi nini?
Mimi na suruali moja afu mwenzangu.
Ya bosi. Mwangalie na minywele yake hujanyoa.
Na wewe.
Wewe unaomba hata ruhusa siku moja moja uende zako saluni.
Alafu sikiliza. Mimi hapa ndo kijana. Natakiwa uchangamkie gepu.
Gepu hilo gepu gani?
Wewe jisaulishe.
Nijisaulishe nini?
Sio uelewi nini?
Mataba nawe
Mimi humu ndani ndo kijana wa mwisho mwisho.
wa mwisho mwisho kitu gani? Lo.
Shona wewe unategemea mpaka upate mimba ya bosi.
We mwenyewe suruali ya bosi, suruali ya bosi.
Na mlinzi niko hapa. Si suruali tu.
Utanipa nini wewe? Mimi mwenyewe kija kazi humu ndani. Haya wewe mwenyewe unafanya kazi, unanipa nini mimi? Hebu nipishe. Hapo.
Mimi ni mwanaume, vya kukupa ninavyo mimi.
Mwanaume kitu gani? Hebu toka.
Mimi naweza nikakupa hata mimba.
Nini mnakifanya?
Nilikwambia inatakiwa tusafishe kuanzia kule kuja huku Na bosi.
Wewe Mataba wewe. Umekuja kupiga stori hapa? Mbona umeacha geti wazi?
Shikamoo mama.
Ndio nilikuwa nataka kufunga.
Na wewe tangu lini unaacha kazi yako na kuja kupiga stori huku?
Hamna mama, tuko tunapiga tu stori za kawaida.
Umeanza kuanzia lini? Naomba niambie.
Hamna mama, mama nisamehe.
Nikusamee nini? Umeleta nini hapa? Eh?
Nimekuja kufanya kazi mama.
Umekuja kufanya kazi? Hapa unafanya nini?
Nilikuwa napiga stori na Mataba.
Stori gani ya kupiga? Huko kazi umeshamaliza?
Hamna mama. Nimemaliza.
Naomba ondoke. Ondoka, ondoka. Potea. Potea. Na wewe Mataba. Tangu lini kuacha geti wazi? Mimi nakuuliza wewe. Jamani, mimi najua kwamba ninapoondoka hapa kwenda kazini narudi nikute vitu viko sawa. Unaacha geti wazi. Tangu lini?
Kufuli.
Naongea na wewe. Tangu lini? Nini unachokifanya hapa?
Lakini mimi nilikuwa nimemwambia anzie kule usafi aje akomea hapa.
Na unakuja kukaa hapa.
Hapa hivi nije nisafishe mimi.
Kwa hiyo wewe kuanzia lini Olimili umfundisha kazi wewe? Unajua Mataba, mimi nilikuwa nakuamini sana. Eh? Kuanzia leo fanya kitu ambacho kimekuleta hapa. Sawa? Mwambie na mwenzi. Ole wewe. Siku nyingine nije nikute geti liko wazi.
Yeah. Leo tumejisahau. Ama kweli hizi 40 za kuku mayai ya Mungu ni mengi. Nimefumwa leo. Olomili kaniponza, Olomili kaniponza. Nikifukuzwa mshahara sina, nyumbani mashamba tushauza. Utajuta, nitakuharibia maisha mimi wewe mwanamke. Nitakuharibia maisha. Shauri yako. Tajiri leo mkali. Ukiona tajiri kama mkali ujue leo hamna posho. Tutakula kweli? Sijui. Najua kama tutakula na mwenzangu. Tutakula kweli?
Huyu bosi siku hizi
Umerudi tena?
kisilani nakwambia. Lo. Sijui ana kibendi na hisi ana mimba yule.
Sio mimba, wivu.
Hivyo kitu gani mpaka mle ndani?
Unioni kama mi handsome.
Mle ndani ninachofanya anaongea. Mara sijui nikifanya hiki anaongea. Nikipika wali ona mafuta sana.
Mi handsome wewe anakuonea wivu, nakwambia kila siku changamko juu.
Wewe Sam kitu gani? Ngoja mimi niondoke kwanza no.
Kaa hivyo hivyo. Taenda na boss mimi na bumbu hapo.
Kwa ndipo angalia kama kuna nini kwangu chini kuna baba sisi zingine uchukue zikashike. Halo.
Yaani wewe acha tu.
Haya, karibu.
Asante.
Haya, nipo hapa location sasa.
Zuena, wewe rafiki yangu.
Karibu. Wow, jamani.
Asante.
Karibu Zuena. Karibu sana. Hey, baby. Karibu, karibu kae shoga yangu.
Asante rafiki yangu.
Hey. Vipi? Zuena, karibu sana. Kulikoni lakini leo mbona kwa miguu?
Yaani wewe acha tu. Nimekuja tu mara moja tupige story.
Eti. Lakini hiyo hali. Vipi, unatumia kinywaji gani rafiki yangu?
Sina hata hamu ya chochote.
Ah, bwana. Agripina, hebu njoo mchukue rafiki yangu ndani nje kamchukulia hata soda hapa au maji.
Hapana, msijisumbue.
Hamna. Kwani shida ni nini lakini?
Sitamani chochote. Acha rafiki yangu usijisumbue.
Hamna. Basi amesema umekataa. Ila shoga yangu Zuena, mbona leo kinyonge sana? Shida nini?
Kweli leo siko vizuri. Najisikia vibaya sana.
Kwani shida nini rafiki yangu? Maana hata leo ninavyokuona sio kama nilivyokuzoea.
Nawaza mpaka nachanganyikiwa rafiki yangu.
Tatizo ni nini? Mbona kama maisha yako vizuri tu? Au biashara?
Au shemeji?
Sijui nianzie wapi rafiki yangu. Lakini sina budi, acha nikusimulie. Aidha unaweza kusaidia hata kwa kufungua moyo wangu. Tatizo ni mtoto, shemeji yako yani. Bado hajanielewa. Kuna muda mwingine anajitahidi kunielewa lakini sijui anachowaza katika akili yake. Hata mimi imenikaa vibaya. Kwa maana ni muda mrefu sasa tumekaa watu wawili tu ndani, hatujapata mtoto.
Aisee, rafiki yangu Zuena, kiukweli kama swala ni hilo, hata mimi kidogo limeingia moyoni. Kiukweli ni muda toka umeniambia umeolewa mpaka sasa hivi, lakini mimi naona bado hujachelewa. Muda bado upo. Hebu ngoja kwanza. Kwani kwanza wewe na shemeji mlishawahi kwenda hospitali kufanya check up? Kama bado, mimi nilikuwa na shauri mwende kwanza hospitali wewe na shemeji, mkafanye kwanza check up ya vipimo, muone shida iko wapi. Kwa sababu rafiki yangu mnaweza kuwa tu mpo ndani, mmekaa, mnasema mnaliwaza tu wenyewe peke yenu bila kujua kwamba tatizo liko wapi. Lakini mkienda hospitali kule solution ya kila kitu mtapata. Kwa sababu mshafanyiwa vipimo, itajulikana tatizo liko wapi rafiki yangu. Kama shida itakuwa ni kwako, sasa hivi wataalamu wako wengi sana wa mambo ya uzazi. Wanaweza wakakufanyia check up, wakakupa labda kama ni dawa, aidha labda uzazi unakuwa uko mbali, wakakupa dawa kwa ajili ya kupevusha mayai. Kama shida ni shemeji, pia anaweza akapewa dawa ambazo zinaweza zikasaidia kwa ajili ya kupevusha mayai, ili baada ya muda kidogo tu mimi naamini mweza mkapata watoto. Lakini tu ukisema mkae ndani mkiwa mnajilalamikia nyinyi wenyewe haitosaidia. Mimi nilikuwa naomba hilo.
Inaweza ikawa kweli eh?
Ni kweli kabisa rafiki yangu. Kwa sababu namkumbuka yule mdogo wangu, yule wa mwisho, naye alikuwa na tatizo kama hilo. Naye nilivyomshauri nikawashauri pamoja na shemeji waende, walienda wakafanikiwa na mpaka sasa hivi ana watoto watatu. Kwa hiyo mimi naamini tu ukifanya hilo unaweza ukafanikiwa, wala usikate tamaa rafiki yangu. Nenda tu hospitali mkafanye uchunguzi.
Au aende kwa mganga. Yaweza kuwa hata amelogwa.
Wewe, hebu funga domo lako. Aende kwa mganga. Yaani si unaongea mambo ya kiutaalamu unasema kwa mganga?
Dada, si jamani, si ushauri tu dada.
Hebu acha mambo ya amani ya kishirikina hayo. Mganga kufanya nini?
Ushirikina kivipi? Itakuwa amelogwa.
Aende kwanza hospitali, tuachane na mambo ya mganga.
Miti shamba inasaidia dada.
Naomba unyamaze. Tunaongea mambo hapa ambayo ni ya maana zaidi na ya msingi. Hayo la kwako la kwa mganga, nyamaza kwanza.
Jamani.
Jamani, lakini yule rafiki yangu yule dada niliyekuwa nakwambia
Yupi? Naomba unyamaze basi, sitaongea masuala ya msingi hapa bwana. Hujui kama hili ni jambo serious sana, unaongea habari za mganga.
mimi mwenyewe na jamani dada.
Wewe nao unaongea sana. Yaani ulikuwa unasemaje?
Unajua wana maisha mazuri. Unakuta hata mtu amewaonea wivu. Maisha yao si unajua, kaenda kuroga huko. Analoga.
Yaani na wewe sasa unapofikia. Kwa hiyo amelogwa saizi. Hebu tuachane na hizo habari, funga domo lako.
Sikiliza rafiki yangu, tumpe nafasi na yeye aweze ikawa ana jambo la msingi la kutuambia.
Ana jambo gani huyu? Haya, tumsikilize neno anavyosema.
Unajua nini? Kuna rafiki yangu. Na yeye alikuwa na maisha mazuri kama hivi. Sasa wakamwonea wivu, wakamloga, kaenda kwa mganga kule. Mapacha mara hii mara mbili.
Unasikia rafiki yangu, unaona ujinga wa huyu? Au mapacha mara mbili wanatoka wapi? Unaona habari zake, nilikwambia. Agripina, hebu naomba kanichukulie vocha pale dukani. Kuna mteja alikuwa anasema atakuja kusuka baadaye niwasiliane naye.
Kwa mganga.
Kwa mganga kumefanya nini?
Kwa
Alafu na wewe mambo yako.
Ah, ila nyie jamani mna masiara.
Unajua kadogo kangu
Ah, ila nimewaelewa.
wala usijali, ndio maisha yetu haya tuliozoea kila siku.
Kweli. Basi sawa rafiki yangu.
Ndio unaenda shoga yangu. Haya basi, haina shida, karibu tena na tena. Msalimie tu shemeji.
Basi sawa, haina shida, kazi njema.
Haya, asante sana, asante sana, asante, karibu tena na tena.
Haya. Asante rafiki yangu.
Haya, mimi sikutoi sasa.
Haya, haina shida.
Haya, si tupo.
Haya.
Haya. Ndoa hizi, mbona unaweza kuwa na maisha mazuri alafu kitu kidogo tu kikaja kuleta shida kwenye ndoa. Aisee. Sikutegemea, ila Mungu amsaidie rafiki yangu jamani. Maisha yao ni mazuri lakini mtoto kweli anahitajika. Ila naamini Mungu atamsaidia tu, atapata mtoto.
Wife,
Ambia mume wangu.
huyu inaonekana shoga yako ni kipenzi eh?
Ah, yule.
Eh. Mpaka unaamua kumfanyia surprise kumtoa lunch.
Ni kweli. Nimeamua kumfanyia surprise kama hii.
Aliplay part yake.
Yaani ni yeye ndiye aliyenishauri. Kwa hiyo namheshimu sana yani.
I see.
leo naona umekuja kibosi.
Wewe naye uishi maneno.
Ndinga kali.
Shosti, umependeza.
Asante, si unajua kidogo.
Kama kawaida yako.
Wow, jamani.
Tuondoke.
Ndio tayari? Wewe.
Shemeji yako akusubiri huko.
Haiwezekani.
Ah, jamani, twende basi.
Kwa ndo tunaenda hivyo. Haya, Agripina.
Dada.
Sasa ngoja nitoke na shoga yangu hapa. Baadaye kidogo narudi. Kama kutakuwa kuna lolote tutanipigia simu.
Muda.
Si unajua tunatoka kwa sababu au sijui.
Tuondoke.
Basi ngoja tuende.
Haya, wewe tuondoke.
Haya, wai dada. Si unajua mwenyewe nataka nitoke, si unajua.
Haya. Usijali. Nikuletee nini?
Chochote.
Haya.
Ni kuku nini, si unajua?
Usijali. Niko na bosi.
Haya dada.
Niko na mke wa bosi.
Tuondoke basi.
Haya,